Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Kwa mchezo wa leo kwa kweli lazima tuwe wa kweli, timu yetu haikuperform vizuri hasa kipindi cha kwanza, lakini ni jambo ambalo ninaamini kabisa watu wa technical watalifanyia kazi. Ushindi ni ushindi, tumepata ushindi na tunaamini kwamba kutokana na ushindi ambao tumeupata leo tukiwa ugenini, mechi inayofuata tutapata nafasi nzuri ya kuweza kuendelea.
Lakini tumeona utofauti mkubwa timu ya taifa ya Somalia, uhakika kama ni mdogo pia kuweza kupata matokeo.
Unaweza ukasema hivyo, lakini tumeweza kucheza nao na tumewafunga. Kwa hiyo kupata ushindi kwenye mechi inayokuja itakuwa most obvious, lakini kikubwa wachezaji wetu wajitume zaidi tuweze kupata ushindi na kuendelea kwenye hatua inayofuata.
Unaiona wapi nafasi yetu?
Naiona ipo nafasi, ipo kwa maana kwamba mechi ya kwanza tumepata ushindi. Kwa mchezo wa leo kwa kweli lazima tuwe wa kweli, timu yetu haikuperform vizuri hasa kipindi cha kwanza, lakini ni jambo ambalo ninaamini kabisa watu wa technical watalifanyia kazi. Ushindi ni ushindi, tumepata ushindi na tunaamini kwamba kutokana na ushindi ambao tumeupata leo tukiwa ugenini, mechi inayofuata tutapata nafasi nzuri ya kuweza kuendelea.
Lakini tumeona utofauti mkubwa timu ya taifa ya Somalia, uhakika kama ni mdogo pia kuweza kupata matokeo.
Unaweza ukasema hivyo, lakini tumeweza kucheza nao na tumewafunga. Kwa hiyo kupata ushindi kwenye mechi inayokuja itakuwa most obvious, lakini kikubwa wachezaji wetu wajitume zaidi tuweze kupata ushindi na kuendelea kwenye hatua inayofuata.
Unaiona wapi nafasi yetu?
Naiona ipo nafasi, ipo kwa maana kwamba mechi ya kwanza tumepata ushindi.
Au ni kwa sababu ya pre-season, labda wanacheza na timu ambazo probably labda ni za kawaida?
Mechi ambazo zinaendelea kule Misri sio mechi za kushindana wala kutafuta ushindi, hapana. Ni mechi ambazo mwalimu anazitumia kuangalia anatakiwa afiti wapi, wapi kuna marekebisho, wapi kunatakiwa kufanyiwe kazi. Lakini pia ni mechi ambazo mwalimu anaangalia kikosi chake. Lakini nimepitia kwenye peji ya msemaji Ahmed amezungumza kwamba kuna mahali bado hatujapata zile mechi ngumu, lakini uzuri ni kwamba Pyramid tuko nao hoteli moja na mazungumzo yanaendelea kutaka mechi ya kirafiki na wao. Kwa hiyo performance ambazo zinaendelea, mechi ambazo zinaendelea sio za kutafuta ushindi wala nini. Ni mechi ambazo mwalimu anaangalia nani atacheza wapi, nani atafanya hivi, kuandaa kuleta ile fitness ya wachezaji, wachezaji kuendelea kuzoeana na vitu vingine viendelee kufanyika kwenye umaridadi wa hali ya juu. Kwa hiyo sisi hatuzichukulii kama mechi za kishindani, hatuzichukulii kama mechi sijui za nini na nini, no. Tunachukulia kwamba ni sehemu ambayo mwalimu anaitumia kuwaweka vyema na kutengeneza mfumo mzuri kwa wachezaji.
Ukiangalia kwa msimu ambao umepita mlikuwa na shida kidogo kwenye eneo la ushambuliaji.
Ndio.
Sijaona kwenye usajili kama mmemsajili mshambuliaji kabisa, yani kabisa mwenye nafasi ya kina Kagere. Unaiona wapi sasa hapo kwenye mashindano ambayo anakuja, lakini pia kwenye michezo ya ligi kuu ambayo itakuja, mtatoboa kweli?
Naamini ligi inaanza mwezi wa 8. Matarajio yetu ni makubwa na naamini pia matarajio ya klabu ni makubwa, na sisi tumesajili wachezaji bora, hatujasajili wachezaji wa kuja kuziba nafasi ama kujazia nafasi. Kama wamesema kwamba CAF imesema wachezaji wa kigeni wawe 12, sasa tunasajili ili mradi tuonekane sisi tumesajili. Hapana, sisi tumesajili kwa malengo. Kwa hiyo masuala ya mshambuliaji naamini bado wachezaji wawili, na naamini huyo mshambuliaji ambaye anazungumzwa na kusemwa very soon kila kitu kitakuwa wazi. Kuna wachezaji wawili ambao bado hawajatambulishwa na wote ni wa kigeni. Kwa hiyo naamini kwenye hao wawili lazima forward yupo, na CEO mwenyewe anajua kwamba kuna mahali ambako tulikosea mwaka jana, kuna mahali ambako tuli lose control mwaka jana, hususan kwenye sehemu ya ushambuliaji. So mwaka huu ni sehemu ambayo kubwa ambayo wanaifanyia kazi, na ndio maana unaona kwa swala la mshambuliaji limekuwa likifanyiwa tafiti za hali ya juu. Hatusajili sajili tu kwa sababu mchezaji amecheza mechi mbili, no. Viongozi wetu wakati anakuja Sakho, Magoli aliwahi kuzungumza kwamba Sakho ni mmoja kati ya mchezaji mzuri sana, nao amethibitisha kwa vitendo. So binafsi yangu sina mashaka, naamini kwamba katika hao wachezaji wawili basi forward mmoja yupo na ni forward kweli kweli.
Tukiwa tunafunga sasa, ukitazama Azam FC wamesajili sana msimu huu, lakini pia Yanga wamekuwa bora, lakini bado wameongeza wachezaji ambao kwao labda wame scout na wameona kabisa kama watafanya vizuri. Na usajili wenu kwenye mashindano makubwa ya klabu bingwa na kombe la shirikisho, unaona mtapeperusha vema bendera kama ambavyo umefanya misimu almost kama minne?
Kwanza swala la Simba kuipeperusha bendera ya Tanzania, no doubt. Tuna malengo hayo na hatuna malengo ya kuingia robo finali, hatuna malengo ya kuingia hatua za makundi, tuna malengo ya kuingia hatua ya nusu finali, ikitupendeza zaidi hata finali. Kwa hiyo naamini kabisa kwenye swala la ligi sidhani kama kuna timu ambayo inaweza kutubabaisha. Kilichotokea msimu uliopita ni kama mpangaji amelipia kodi ya mwaka, kodi yake imemalizika, baba mwenye nyumba anarudi kwenye mjengo wake. Wakae tayari. Swala la sisi mashindano, Simba ni last born wa CAF, Simba ni mziwanda wa CAF, Simba ni yani, asipokuwepo kwenye mashindano ya kimataifa basi Tanzania inapotea kwenye ramani ya soka barani Afrika. Ndio timu pekee ambayo inaweza kufanya hivyo. Yeah. Kwa hiyo binafsi yangu no doubt naamini makubwa tutayafanya kupitia mashindano ya kimataifa.
Mwisho, ukikutana shabiki wa Yanga unamwambia nini kwanza msimu mpya ambao unakuja?
Bwana nitafutie vurugu na shabiki. Alafu wewe mashabiki wa Yanga wanani wewe
Hapo unajua kwa sababu nimeenda siku moja nilikuwa kule Mbagala kule, wana kumention sana ni nje pale kwenye kamera kita nje, kwa sababu na yule Mziwanda una mdomo sana, unaongea sana, wanakutafutia engo.
Wananiambia na mdomo sana. Naongea sana. Hawaniwezi. Hawaniwezi kwa chochote. Hawaniwezi kwa uchawi, hawaniwezi kwa kuongea. Kwa mashabiki. Hawaniwezi kwa uchawi, hawaniwezi kwa umaarufu, hawaniwezi kwa kuongea, hawaniwezi kwa karama, hawaniwezi kwa kubisha. Yaani everything ambayo inahusiana na masuala ya ushabiki. So wapelekee taarifa kwamba wajipange. Mziwanda mmoja sawa sawa na mashabiki wote wa Tanzania wa Yanga. Yaani mimi siwezi kubishana na mashabiki 10, 30 wa Yanga. Huko ni kumkosea heshima Mziwanda. Mimi nabishana na mashabiki wote wa Tanzania wanaoishabikia Yanga.
Kwa wakae, yani wewe peke yako.
Wao wenyewe waangalie watakutana wapi, alafu mimi nitakuwa jeshi la mtu mmoja. Ili jeshi la mtu mmoja shehe. Ya, kwa hiyo waangalie watakutana wapi, alafu sio kubishana, tuongee fact. Umeelewa? Mimi sio mpiga makelele. Alafu kukaa kwanza kuwajibu wajibu watu, mimi nimeshavuka huko shehe. Mimi mtu na heshima zangu, msemaji wa makao makuu ya nchi. Unanikosea heshima kunipambanisha na watu ambao wanakaa Vikindu, sijui Mbagala, Chalambe, sijui mashabiki wapiga vigelegele. Mimi nimevuka huko.